1 minute.
Haya, waumini wote wakiongozwa na rais wetu William Ruto, Speaker of the National Assembly, tumsifu Yesu Kristo. Sifa za Bikira Maria. Mimi nimefurahi kufika hapa Mheshimiwa Rais, na tukifika hapa kwa hafla ya kanisa lazima tukumbuke historia ya Injili. Wakati Yesu Kristo alizaliwa, kuna wale watu ambao walitaka kupinga maono ya Yesu Kristo ya kuokoa ulimwengu. Wakaanza kuleta upinzani, wakatafuta Yesu Kristo eti wamuue, lakini walishindwa. Wale watu wangefaulu kumuua Yesu Kristo, Mheshimiwa Rais, leo hatungekuwa na Injili. Wale wachungaji ambao wako hapa, wengine wangekuwa wanapika randa. Wale wamama ambao wako hapa wangekuwa ndio wao ndio wenye kurusha mifupa ile wanarushanga watoto wadogo, alafu wanakuwa wagonjwa, alafu wanakufa. Lakini leo hii Injili inasonga mbele kwa sababu wale Wafarisayo walishindwa. Hata saa hii Mheshimiwa Rais, katika uongozi wako kwa serikali ya Wakenya, kuna wale Wafarisayo ambao wamejitokeza, ambao nia yao ni sawia na yale ambao walikuwa wanapinga Yesu Kristo wasihubiri Injili. Your Excellency, don't give any attention to the Pharisees, because from the Bible, the Pharisees have never won against anything. Wale ambao wanakutisha, nia yao ni kusambaratisha serikali ya wananchi. Nia yao ni ushindwe kuleta maono na maendeleo kwa wananchi hawa ya Wakenya, kwa sababu hawana maono yoyote, hawana kazi, they are jobless. Don't give them an opportunity. Wakisema huyu aende, yule asiende. Hata Yesu Kristo wasema Yesu Kristo aende, wakaleta upinzani, wakapeleka mbele ya Pilato. So we want to assure you, Your Excellency, that the people of Kenya are with you and they will support you. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, sisi kwa desturi yetu ya Waluhya, mila ya Waluhya, mgeni akikuja asubuhi mpaka anakunywa chai vikombe mbili. Hawa mama wakikutembelea, akikunywa chai kikombe moja anaumwa na tumbo mpaka akunywe vikombe mbili. Mheshimiwa Rais, hata wewe ukiwa rais ya Kenya, sisi kama jamii ya Waluhya, kulingana na desturi yetu, lazima tukupatie 2 terms. Hii ikiisha tunakupatia ingine, ndio maneno ikuwe sawa sawa ya kusonga mbele. Mungu awabariki sana.
Wacha nimlete mama.